Kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa neema na fadhili zako na mkono wako ulio hai. Baba, asante kwa wasaa huu mzuri na kwa muda huu wa pekee ambao watoto wako na wanao umetupa nafasi ya kusogea mbele zako kwa ajili ya kukushukuru. Maana umesema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wale wamchao Bwana, wale wamtafutao Bwana kila itwapo leo, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mtu wa Mungu popote pale ulipo, huu ni usiku wetu wa shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa hatua alizotusaidia, kwa mambo aliyotuwezesha, kwa vitu alivyotupigania. Yapo mambo mengi ambayo Mungu mwenyewe ameonekana kwenye maisha yetu. Vipo vitu vingi sana kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba, nitakusomea hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 8, masobredianda bakatorida bashanda rama masobrediande bakaroske peledishanda raba likaramando zeketelema karado seketelemando sheketelema. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Nawe utakula ushibe, Bwana Mungu wako, utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Kwanza tutamshukuru Mungu kwa sisi kuzaliwa ndani ya taifa la Tanzania, lakini mbili, tutamshukuru Mungu kwa neema na nafasi ambayo ametupa kuweza kuwa hai toka mwezi wa kwanza ulipoanza mwaka huu 2025. Mungu kuna mambo mengi ambayo ametutendea, kuna vitu vingi ambavyo ametusaidia, kuna hali nyingi za sintofahamu ambazo ametuwezesha, lakini kwa sababu ya fadhili zake ndani ya maisha yetu. Lakini pia kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 136 ule mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 26 ndo tutakuwa tunaomba kutokea hapo. Maombi yetu ni ya shukrani usiku wa leo. Yapo mambo mengi ambayo Mungu mwenyewe amekuwezesha, amekusaidia, ameonekana kwako. Biblia inasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni yeye peke yake anafanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake. Hakuna mwingine ambaye anaweza akafanya maajabu makubwa ndani ya maisha yetu. Hakuna mwingine anayeweza kutusaidia kwenye maisha yetu. Hakuna mwingine anayeweza kutuwezesha kwenye maisha yetu. Hakuna mwingine anayeweza kutupigania kwenye maisha yetu. Hakuna mwingine anayeweza kutupa msaada kwenye maisha yetu. Hakuna mwingine anayeweza kutuwezesha. Kwa nini? Kwa maana fadhili zake. Wanadamu, Mungu pekee anayefanya maajabu, yeye pekee anayetenda mambo ya kutisha, yeye aliyeumba mbingu na nchi na fahari zote na mambo yote, ni yeye peke yake ambaye aliyafanya haya. Kwa nini? Kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo utaenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa yale yote aliyokutendea, kwa vile alivyokupigania, kwa namna alivyokupa msaada. Yapo maeneo mengine huwaga nasema kuna shukrani huwa inafanya mambo kama matatu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, shukrani huwa inafungua malango yaliyofungwa. Yaani kama unataka Mungu akufungulie malango, wakati wa Paulo na Sila wakiwa gerezani walimsifu Mungu na kumshukuru. Kwa nini? Kwa ajili ya maisha yao. Yaani wanamtukuza Mungu kwa yale ambayo Mungu amefanya kwao. Hata kama katikati ya mabaya, unapomshukuru Mungu kuna vitu ambavyo Mungu anatenda kwenye maisha yako. Kwa hiyo unaweza ukamshukuru Mungu kwa ajili ya vitu ambavyo unatamani viweze kutokea. Paulo na Sila hawakuwa na matarajio ya kwamba malango ya gereza yatafunguka. Wao walikuwa wanamtukuza Mungu kwa yale walioyapata na kwa vile walivyotendewa mabaya, lakini kwa sababu wanampenda Mungu, Mungu akafungua malango juu yao. Kwa hiyo shukrani inafungua malango yaliyofungwa kwa habari ya maisha yako, lakini pia shukrani inaweza ikakusaidia wewe pamoja na watu wa nyumba yako au pamoja na watu wanaokuzunguka kuweza kuleta msaada wa kimungu ambao unaweza ukafufua vilivyokufa kwenye familia. Labda kulikuwa kuna biashara fulani, lakini kupitia shukrani biashara inaweza ikafufuka, biashara inaweza ikainuka tena, biashara inaweza ikazaliwa tena. Kwa nini?
Kwa nguvu ya shukrani. Shukrani tunaona inamfufua Lazaro. Shukrani inatoa mauti, inaleta uzima. Shukrani inatoa vilivyokufa, inaleta vilivyo hai. Shukrani inawezesha vile vilivyofungwa vikaweza kufunguliwa. Kwa hiyo utaenda mbele za Mungu, utamshukuru Mungu, utamwazimisha Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Utamwambia tu, Baba, nakushukuru kwa fadhili zako. Jehova, nakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu na umekuwa mwema ndani ya maisha yangu. Baba, basi nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu, mwambie tu, Baba, nakushukuru kwa neema yako. Baba, nakushukuru kwa pendo lako. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako ndani ya maisha yangu. Asante mfalme amani na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema. Ni wewe peke yako uliyeitandaza nchi juu ya maji, maji yakajitenga. Ni wewe peke yako e Bwana. Ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako, nakushukuru kwa sababu ya neema yako. Ulisema jua litawale mchana, ulisema jua litawale mchana na mbala mwezi au mwezi itawale usiku. Baba, tunakushukuru. Ni wewe ambaye umetuita katika kizazi hiki ili tuweze kutawala. Mfalme wa amani, tunakushukuru, tunasema asante kwa fadhili zako, tunasema asante kwa mkono wako ulio hai, tunasema asante kwa uweza na nguvu zako, tunasema asante kwa neema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru hata kwa ajili ya familia zetu na ndoa zetu. Bwana Yesu, tunakushukuru hata kwa yale mema na mazuri ambayo umetutendea ndani yetu. Paulo anasema kwamba mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa neema na fadhili zako. Rimando riba sanda rabadeshe ketelema mantereko zelemandele kabaraba rikaladoske pele dishandaraba mantarade soko prediande mantakarade sobradiande. Endelea kumwazimisha Bwana mahala ulipo, hata mabaya na magumu ambayo unayaona yanatokea kwenye familia yako au kwenye maisha yako au kwa ndugu zako, we mwambie tu Baba nakushukuru, Baba nakutukuza. Asante kwa pendo lako ndani ya maisha yangu, asante kwa uaminifu wako juu yangu. Elohima nakushukuru, Adonai nakutukuza. Niseme nini juu ya yote Bwana? Wewe ukiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Baba nakushukuru kwa pendo lako, Baba nakushukuru kwa neema yako, Baba nakushukuru kwa uaminifu wako. Wewe ambaye umekuwa taa na mwangaza katika maisha yangu, uinuliwe Bwana, wewe uliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yetu. Ni wewe Bwana ambaye unawakanyaga watesi wetu mashanda laba katalaba. Ni wewe uliyewapiga adui zetu. Mwezi wa kwanza uliwapiga adui zetu, mwezi wa pili pia ukawapiga adui zetu, ukawatawanya wale waliokuwa kinyume nasi. Bwana Yesu tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Elohima tunakushukuru. Tuseme nini juu ya yote Bwana? Wewe ukiwa upande wetu, nani atakayekuwa juu ya maisha yetu? Tunakubariki na kukutukuza Mungu wetu. Asante kwa neema na fadhili zako, asante kwa neema na mkono wako, asante kwa mkono wako utokao juu. Baba tunakubariki Yesu, tunakushukuru Yesu, tunalitukuza jina lako, jina ambalo ni jina lipitalo majina yote. Ramakaradosekete mantaradabajendelebarabara. Asante Bwana Yesu kwa kuzilinda familia zetu, asante Bwana Yesu kwa kuzilinda ndoa zetu, asante Bwana Yesu kwa kuwalinda watoto wetu, asante Bwana Yesu kwa kutulinda kila eneo ambalo tulikuwa tuwezi na tulikuwa tujui. Bwana Yesu ukatulinda, ukatuepusha na mabaya. Mashakatalaba, ni wewe Bwana unayetuvusha na mabaya yote, maana imeandikwa ukawavusha wanao katikati ya jangwa, ukawavusha watoto wako katikati ya bahari. Nasi Bwana tunarudi kwa shukurani. Umetuvusha mwezi wa kwanza, umetuvusha pia mwezi wa pili, umetupigania mwezi wa kwanza, umetupigania pia mwezi wa pili. Mabaya yalikuwa yamekusudiwa juu yetu, Bwana mkono wako ukaunyosha, ukatulinda na hayo mabaya. Mabaya yalikuja kinyume nasi, mengine yalikuja kinyume na afya zetu, mengine yalikuja kinyume na biashara zetu, mengine yalikuja kinyume na huduma, mengine yalikuja kinyume na wito uliotupa, mengine yalikuja kinyume na ajenda zote za yule mwovu, yule ibilisi ambaye alikuwa Kututenda kwa ila, lakini Bwana ukatusaidia, Bwana ukatuwezesha. Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza. Niseme nini juu ya yote Bwana? Wewe ukiwa upande wangu, ni nani atakayekuwa juu yangu? Elohima Adonai utukuzwe. Baba mfalme wa amani uinuliwe. Jehova utukuzwe Bwana, kwa mapenzi yako na kwa matendo yako. Ni wewe Bwana uliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yetu. Baba tunakushukuru, asante kwa ajili ya uzima, asante kwa ajili ya uhai, asante kwa ajili ya afya na matendo makuu ndani ya maisha yetu. Mashakataraba, ni wewe unayewaangusha watesi wetu, wale wanaosimama kinyume na sisi kila itwapo leo. Ni wewe unayetupigania kila itwapo leo. Ni wewe unayetenda mambo ya ajabu ndani ya maisha yetu. Ni wewe unayetusaidia kutuepusha na mabaya. Ni wewe unayetusaidia kutuepusha na kila uharibifu. Ni wewe unayetusaidia kutuepusha na kila mitego ya yule muovu ile ambayo anayoitenda juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ramasoko tarabadaba mantarabadabariande mantakarabadaba ribo shandarama mantakaramande robo sindarabadaba mantelekozalama. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza. Tuseme nini juu ya yote Bwana? Ukiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Bwana Yesu tunakushukuru, Elohima tunakutukuza Baba, asante kwa neema yako. Masobredianda makatarabadaba, ni wewe uliyesema tukushukuru kwa fadhili zako na kwa pendo lako na kwa neema yako. Masobredianda mantakarabadaba rebo shandaramande mantarabagadaba rimamamakarado sekete mantorobo seketelema mantarabadabadaba rimamamama shandaraba reketele mandorobo rimandaraba katalamande mashandarabadabadaba reketele mandarabadaba rimandele kozalamande mashakataramandele kebiando, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Adonai uinuliwe, Jehova utukuzwe, Bwana wa majeshi, we unayetupenda kwa pendo lako kuu, we unayetusaidia kwa uaminifu wako, we unayetusaidia kwa neema yako, we unayetusaidia kwa nguvu zako, we unayetusaidia kwa pendo lako. Maana ninajua si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wako atendaye kazi ndani yetu. Bwana Yesu tunakushukuru Baba, tunakutukuza. Tuseme nini juu ya yote? E Bwana, ukiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Bali msaada wako na nguvu zako, bali msaada wako na neema yako itendayo kazi ndani ya maisha yetu. Baba, tunaliinua jina lako. Ni wewe Bwana unayewapiga watesi wetu, ni wewe Bwana unayetuepusha na mishale, ni wewe Bwana unayetuepusha na mabaya. Masokotorobo mantalabarabaraba mantalamandelekesolobo rekeshakatalama karabakatalamande reketelemande reketelemande reketelemando robo shadabadaba mantakarabadabadaba reketelemande libo shadabadaba reketelemande lekete karabadaba shandaraba. Baba asante, tunakushukuru Bwana kwa uaminifu wako, tunasema asante kwa pendo lako, tunasema asante kwa neema pamoja na fadhili zako. Tunaliinua jina lako, tunakutukuza mfalme wa amani, tunasema asante kwa uweza na neema yako, tunasema asante kwa pendo lako, tunasema asante kwa mkono wako ulio hai, tunasema asante kwa fadhili zako, mkono wako ambao haujapunguka. Bwana Yesu tunakushukuru Baba, tunakutukuza. Asante kwa pendo lako, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako, asante kwa uweza na nguvu zako. Rima mama mashanda rabadaba rekele mando robo satalaba mantakaradaba zodarida rima mama kuriantele banda mashanda labadaba. Hapo ulipo tuwe mwazimishe Bwana, mwambie Baba asante kwa neema yako, Baba asante kwa mkono wako, Baba asante kwa uweza na nguvu zako, Baba asante kwa fadhili zako. Tunakushukuru na kukutukuza Bwana wa majeshi, wewe utendaye mambo makubwa zaidi ya fikira zetu, zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya nguvu zetu, zaidi ya fikira zetu, zaidi ya jinsi tunavyotarajia. Wewe unatenda mambo makubwa Baba, tunakushukuru Bwana, asante kwa kutulinda. Nasi tunaelewa Bwana, ndani ya mwezi huu pia watatu Utaendelea kutulinda na kutuepusha na mitego yote ya yule mwovu. Utaendelea kutulinda na kutuepusha na nguvu zote za yule mwovu. Utaendelea kutulinda na kutupa neema inayodumu milele na milele. Utaendelea kutulinda na kutuepusha na uharibifu wa namna yoyote ambayo Bwana wa majeshi utaendelea kutupa pendo lako na ulinzi wako juu yetu, maana imeandikwa, Bwana asipoujenga mji, yeye ajengaye afanya kazi bure. Lakini pia Bwana asipoulinda mji, yeye alindaye afanya kazi bure. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kutulinda kama wanao na kama watoto wako ndani ya maisha yetu. Tunakushukuru Adonai Elohima, asante kwa kutulinda, asante kwa kutuepusha na mabaya, asante kwa kutuepusha na uharibifu, asante kwa kututunza kama wanao, asante kwa kutulinda kama watoto wako. Umetulinda na mitego ya mwovu. Mwovu alikuwa anatarajia kila wasaa na kila muda wote tupatikane na mabaya, ila Bwana kwa neema na pendo lako ukatulinda na hayo mabaya, ukatulinda na huo uharibifu, ukatulinda na kila mitego, ukatulinda na kila ajenda za yule mwovu. Mwovu alijipanga kinyume nasi, ila Bwana ukaweka ngao na kigae cha kuweza kututunza na kutulinda. Rima mama mashandarabadaraba reketele mandarabadaba. Popote ulipo kwenye chumba chako, kwenye sebule yako, endelea kumwazimisha Bwana. Mwambie tu Bwana asante Baba, asante kwa neema yako Baba, asante kwa pendo lako Baba, asante kwa mkono wako Baba, asante kwa neema. Tunakushukuru, tunakubariki. Tuseme nini juu ya yote Bwana? Wewe ukiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Asante mfalme wa amani, asante Mungu mwenye nguvu, asante Bwana wa mabwana, asante Jehova Shama, asante Elohima, asante Adonai, asante Mungu usiyeshindwa, asante Mungu mwenye uweza. Baba, tunakurudishia heshima na utukufu. Ni wewe Bwana unayewakanyaga watesi wetu, ni wewe Bwana unayetupigania. Hatuna mwingine anayeweza kutusaidia, hatuna mwingine anayeweza kutuwezesha, ila Bwana kwa nguvu zako umetusaidia. Ela mashanda la badaba. Ni usiku wetu wa kumshukuru Bwana. Endelea kumwazimisha Mungu kwa matendo makuu, endelea kumwazimisha Mungu kwa mambo makubwa ya ajabu, yale yasiyotafutikana. Yeye ameweza kuyatenda ndani ya maisha yetu, yeye ameweza kuyafanya ndani ya maisha yetu, yeye ameweza kuyatenda ndani ya wito uliotupa. Yeye ameweza Bwana, umeweza kuyatenda yote. Zaidi ya yote Bwana, tunakushukuru kwa zawadi ya uzima na zawadi ya uhai. Umetuepusha mbali na magonjwa, umetuepusha mbali na uharibifu. Giza lilitamani kutumeza, uharibifu wa giza ulitamani kututawala, ila Bwana kwa neema na fadhili zako ndani yetu ukatutunza na uharibifu, ukatulinda na kila ajenda, ukatulinda na nguvu za giza, ukatulinda na kila mitego, ukatulinda na kila uhasama wa giza. Mashataradabaraba riamakatorobo sindalaba mantererebakadabarabaraba manterekozalama mashandalabaraba. Endelea tu kumwazimisha Bwana kwenye chumba chako, endelea tu kumwazimisha Bwana kwenye nyumba yako, endelea tu kumwazimisha Bwana kwenye sebule yako, endelea kumwazimisha Bwana kwa matendo makuu aliyoyatenda ndani ya mwezi wa kwanza, kwa matendo makuu aliyoyatenda ndani ya mwezi wa pili, lakini sasa tuko mwezi wa tatu. Huu ni mwezi wetu wa shukrani, mashakatalama, mwezi wa kupata upendeleo, mwezi wa kuendelea kwenye upendeleo, mwezi wa kustawi katika upendeleo, mwezi wa kustawi katika upendeleo. Tutazidi kupendelewa na Bwana, tutazidi kupendelewa na Bwana, maana kwa upendeleo wako uliweka uhai, kwa upendeleo wako ukaweka uzima. Bwana Yesu, endelea kutupendelea, utaendelea kutulinda mbali na maovu, utaendelea kutulinda mbali na mabaya, utaendelea kutulinda mbali na kila mitego na kila ajenda za shetani. Nasi tunasema e Bwana, uinuliwe Bwana wa majeshi, uinuliwe Mungu usiyeshindwa, uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe wewe uliyeanzisha kazi njema ndani ya maisha yetu, maana tunajua si kwa nguvu, maana tunajua si kwa uweza, bali kwa Roho yako itendayo kazi ndani ya maisha yetu. Riababababariandarabakata manterebo sikalama Mashandarabakatalama manterebosikalamande mashandarabadabadaba. Baba sante, Baba sante. Hebu mwambie yale unayotaka mwezi huu wa tatu pia. Mungu unataka afanye nini kwenye mwezi wako wa tatu? Aendelee kukulinda na kukupa upendeleo, aendelee kukulinda na kukupa upendeleo. Mipango yote ya adui Bwana Yesu ndani ya mwezi huu wa tatu haitafanikiwa juu ya maisha yangu, haitafanikiwa juu ya afya yangu, haitafanikiwa juu ya elimu yangu, haitafanikiwa juu ya kazi yangu, haitafanikiwa juu ya ndoa yangu, haitafanikiwa juu ya uzao wangu. Kila mipango ya adui, kila mipango ya shetani, kila mipango ya mwovu haitafanikiwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mipango iliyokusudiwa kinyume na maisha yangu, mipango iliyokusudiwa kinyume na afya yangu ndani ya mwezi huu wa tatu haitafanikiwa katika jina la Yesu, haitafanikiwa kwa damu ya Yesu, haitafanikiwa kwa mkono wa Bwana, haitafanikiwa, maana mkono wa Bwana si mfupi hata ushindwe kutembea na mimi. Mkono wako Bwana ukatembee pamoja na mimi ndani ya mwezi huu wa tatu, ndani ya mwezi huu wa tatu. Mwezi huu wa tatu utakuwa mwezi wa kupendelewa na wewe katika jina la Yesu. Nitafanya mambo kidogo, ila kwa upendeleo wako yatakuwa makubwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nitaomba kidogo, matokeo makubwa. Nitafunga kidogo, matokeo makubwa. Nitasoma kidogo, matokeo makubwa. Nitaskana neno lako, nitapata ufunuo mkubwa kwa sababu ya kukaa kwenye mwezi wa kupendelewa. Bwana Yesu nisaidie niweze kupendelewa na wewe tena ndani ya mwezi huu wa tatu, nitazidi kupendelewa na wewe. Upendeleo wangu hautatoka kwa wanadamu, upendeleo wangu hautatoka kwa watu, bali upendeleo wangu utatoka kwako Bwana, wewe uliyezifanya mbingu na nchi, wewe uliyezitandaza mbingu na nchi, ukayaweka mapenzi yako juu ya nchi, ukaweka mkono wako juu ya nchi, ukaweka neema yako juu ya nchi. E Baba, tunakutukuza. Rima mama shandele kuriantaba mantereko zindaraba makurianta paradaba robobobo shindarama makereborinda balakata masotaradabadaba rudadadadabaradababa riamamama kuzanteleba riantapakaradabababa remamamama shindaraba mante korinta paradaba. Bwana Yesu asante, neema yako na fadhili zetu, neema yako na fadhili zetu ziko mikononi mwako. Wewe ndio unayetutunza na kutulinda, maana mkono wako ukiwa mbali nasi uharibifu wa ibilisi unakuwa zaidi. Mkono wako utakuwa nasi tena ndani ya mwezi huu wa tatu, hautatuacha wala hautatupungukia. Utatulinda na kila mishale ya mwovu. Utaenda mbele yetu mwezi huu wa tatu pia kusimama kama ngao na kukinga kila mitego ya mwovu. Utaenda mbele yetu kusawazisha mahala palipo paruza, mahala tulipotegewa mabaya, mahala tulipo planiwa na ibilisi kutunasa kwa namna yote ile. Bwana Yesu tunakushukuru. Riamakuzantelema riabababa kuriandereba maseketelena riandelema katalaba. Baba nakushukuru, maana mwezi huu wa tatu utaanza kufanya mambo makubwa zaidi ya fahamu zangu, zaidi ya fikra zangu, zaidi ya jinsi ninavyoomba, maana imeandikwa, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye atendaye mambo ya ajabu zaidi ya tuombavyo, zaidi ya tufikiriavyo. Bwana Yesu, ndani ya mwezi wa tatu pia utanifanyia mambo makubwa ambayo ufahamu wangu umefika mwisho, ambapo akili yangu imefika mwisho, ambapo mawazo yangu yamefika mwisho. Ndiyo mambo ambayo utanifanyia, maana ni mwezi wangu wa kupendelewa, maana ni mwezi wangu wa kupendelewa, maana ni mwezi wangu wa kupendelewa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Masheketelema riabababa kuriande riantapakaradabadabadaba rimamamamashandeleba riantapakataladaba riandeleba katalaba riabababosikatalaba mantalabadabadaba. Nitapendelewa mashariki, nitapendelewa magharibi, nitapendelewa kusini, nitapendelewa Kaskazini, kila eneo, pande nne za dunia nitaanza kupendelewa. YouTube nitapendelewa, Facebook nitapendelewa, huku kwenye huduma pia nitapendelewa, watu wanaonizunguka watanipendelea, kwa sababu nitapendelewa na wewe uliyeanzisha kazi njema ndani yangu. Mashakatalabalaba, maana imeandikwa, kabla wajaomba Bwana utasikia, wakiwa katika kunena utajibu. Bwana utanipendelea nikiwa katika kuomba, Bwana utanijibu yale ambayo nilikuwa sijajibiwa muda mrefu. Bwana utanijibu yale ambayo nilikuwa sijayapata toka mwezi wa kwanza mwaka 2025, nitayapata ndani ya mwezi huu wa kwanza wa tatu. Mashandalabadaba riandebakadosketelema riampele kuriandabadaba mantarabarabaraba. Upendeleo wako Bwana utatenda kazi juu yangu. Upendeleo wako Bwana utakuwa pamoja nami. Upendeleo wako Bwana utakuwa pamoja nami. Baba uinuliwe, Bwana wa majeshi, Adonai uinuliwe, wewe unayeanzisha kazi njema, wewe unayeanzisha mambo makubwa, wewe unayeanzisha ukuu, maana ukuu wangu ninaelewa uko katika kuzifuata njia zako. Bwana Yesu, mwezi huu wa tatu hautakuwa mwezi wa kuanguka, hautakuwa mwezi wa kugairisha, hautakuwa mwezi wa kuacha mambo, bali utakuwa ni mwezi wa kutawala na kumiliki, kwa sababu ninao upendeleo wa Bwana, kwa sababu ninao upendeleo wa Bwana, kwa sababu ninao upendeleo wa Bwana. Upendeleo wa Bwana utakuwa pamoja nami, upendeleo wa Bwana utakuwa pamoja nami. Hata nipendelea nitokapo, hata nipendelea niingiapo, hata nipendelea ninapohubiri, hata nipendelea ninapofundisha, hata nipendelea ninapoomba, maeneo yote Bwana atanipendelea. Kwenye afya utanipendelea Bwana, kwenye uchumi utanipendelea Bwana, kwenye ndoa utanipendelea, kwenye afya utanipendelea, maeneo yote kwenye maisha yangu. Mwambie Bwana akupe upendeleo, akupe upendeleo, akupe upendeleo, maana ni upendeleo tu mwezi huu tutapendelewa, tutapendelewa. Mashakatalabadabalaba riande makaloske telema rianda bakaloske peledemanda mashanda labalaba. Baba nipendelee kwenye eneo lolote uliloniitia Bwana Yesu, nipendelee. Ninamwombea huyu dada, huyu mama, huyu kaka, kwenye ndoa yake aanze kupata upendeleo, kwenye biashara yake aanze kupata upendeleo, mwanafunzi aanze kupata upendeleo kwenye masomo yake, mfanya biashara aanze kupata upendeleo kwenye biashara yake, kila mtu na kila mmoja mmoja aanze kupata upendeleo kwenye kazi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nautaka upendeleo Bwana, nautaka upendeleo Mungu, nautaka upendeleo, mkono wako wa upendeleo uliowapendelea wana wa Israeli wakati kwa Farao kuna giza, wakati kwa Farao kuna watoto wanakufa, wakati kwa Farao kuna vyura, wakati kwa Farao vumbi limegeuka chura, vumbi limegeuka chawa, wakati kwa Farao maji yamegeuka damu, lakini kwa wana wa Israeli kukawa na upendeleo. Baba, wakati mabaya yanawapata wasio haki, mimi kwangu ikawe na upendeleo. Mashadabadabada rima mama makataraba riante balagadabara rima korianteleba mantorobo sindalabadaba riamamama kurianteleba riante peleketianda mashadabadabadaba odadadadada mandeleketeraba yantaparadabazira manterekozandaraba riamamamamakatarabalaba. Mwambie tu Bwana nipe upendeleo, mwambie tu Bwana nipe upendeleo. Anaweza akakupatia upendeleo, anaweza akakupa upendeleo kwenye afya, anaweza akakupa upendeleo. Wengine wanaumwa, wewe una afya. Kwenye uchumi anaweza akakupa upendeleo, ukajikuta uchumi wako unaenda, ukajikuta uchumi wako unapiga hatua. Mwambie Bwana nipe upendeleo, nipe upendeleo Bwana, nipe upendeleo Bwana, kwenye ndoa yangu nipe upendeleo, kwenye afya yangu nipe upendeleo. Magonjwa yatakuwa sehemu yangu, mimi nitapendelewa na Bwana kwenye kila sekta, nitakuwa wa kupendelewa na Bwana kwenye kila eneo, nitakuwa wa kupendelewa na Bwana. Nitapendelewa mjini, nitapendelewa mashambani, nitapendelewa nitokapo, nitapendelewa na niingiapo, nitapendelewa kwenye biashara.
Biashara ya ufugaji wa kuku, ni maombi yangu kila mfanyabiashara apewe upendeleo wa wateja, wateja wakawe wengi, wateja wakawe wakazidi kuongezeka, ili biashara yako itanuke. Kwa kila mtumishi na mchungaji, upendeleo katika ulimwengu wa roho, ili kusudi uweze kuyateka maeneo na kugeuza hatima za watu wengi na kumnyang'anya shetani wale waliofungwa. Ni maombi yangu upate upendeleo kwenye hilo eneo. Bwana kuamini na upendeleo wa nguvu za tofauti na wengine. Bwana kuamini na upendeleo wa mafunuo. Bwana kuamini na upendeleo wa miujiza. Bwana kuamini na upendeleo wa ishara na maajabu. Bwana kuamini katika mafunuo. Kila mmoja wetu ambaye anaomba na mimi kwa nyakati hizi na kwa wasaa huu, kila mmoja ni maombi yangu, Bwana mpe upendeleo. Wafanyabiashara wape upendeleo, mashada baraba, wale walioajiriwa wape upendeleo, waliowekwa mahala pamoja na wao wape upendeleo kwenye kila eneo la maisha yao. Mandalabadiadabada roboboboshida la mandele kebanda zelelelebosi kana mandele kusala bababa yantadabada rushadabadaba. Baba tupe upendeleo masheketele mandarabadaba riandabakatalabadabadabalaba. Umesema tukuite nasi utatuitikia, ndio maana tunakuita kwa ajili ya upendeleo. Yeremia 33 mstari wa 3 unasema kwamba niite nami nitakuitikia. E Baba, tunaomba upendeleo wako Yesu, tunaomba upendeleo wako, ukatupendelee watoto wako, ukatupendelee wanao kwenye kila maeneo ambayo tunakuhitaji. Tunahitaji upendeleo wako. Mashadabarabaraba. Mwambie tu Bwana nipe upendeleo, mwambie tu Bwana nipe upendeleo, nipe upendeleo. Mashedededeba riande boko riande balakaduza mantereko zanda rabadabadaba. Wewe ulioko Facebook mwambie Bwana akupe upendeleo. Wewe ulioko YouTube mwambie Bwana akupe upendeleo. Mwambie Bwana nipe upendeleo, nipe upendeleo kwenye maisha yangu, nijalie upendeleo, nikapendelewe na wewe. Mashadabadabadaba. Baba nipendelee. Kama kuna wazazi wanaweza kuwapendelea watoto wao, wengine wakawapeleka kwenye shule za bei kubwa na gharama kubwa, Bwana na mimi ninaelewa kama mtoto wako unaweza ukanipendelea kabisa, ukanipa neema na nafasi ya kutosha ya kunipendelea kwenye maeneo mengi na kwenye maeneo makubwa. Ribababashanda masokatalaba riande balakozanda ribabo rianda badabada rekete malabadaba riamamamama katabaraba riabababa riande lekuza riande makoriante belede rimamama suketeleda riante pelekuzanda mashadabadabadaba imparabara kuriandele badaba riabababa zindaraba riamamama katalabadaba riebesokotalaba riante palagadaba riamamama kuzelema riante paradabadaba. Huu ni wasaa wetu na usiku wetu wa kupendelewa na Bwana. Bwana ukatupendelee, ukatupendelee tutokapo, ukatupendelee tuingiapo, ukatupendelee kila mmoja mmoja, maana kila mmoja anakuhitaji, maana kila mmoja anakutaka uweze kumpa upendeleo katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba tupendelee, maisha yetu yapendelee, afya zetu zipendelee, wito tulionao upendelee, hatua za miguu zetu zipendelee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Jehova, tunakurudishia utukufu na nguvu, maana wewe ni wa kwanza, hakuna mwingine zaidi yako ndani ya maisha yetu. Baba, utukufu na nguvu, Baba, mamlaka na enzi ni ya kwako. Baba, nguvu na utukufu ni vya kwako. Asante kwa sababu ya pendo lako, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya mkono wako, Bwana wa majeshi. Tunakushukuru, tunakutukuza kwa pendo lako, tunaliinua na kulibariki jina lako, maana ni jina pekee ambalo linaweza likatusaidia na kutupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu, utukufu na nguvu zote ni za kwako, e Bwana. Asante kwa neema yako, asante kwa pendo lako, asante kwa uwezo na nguvu zako, asante kwa baraka hii, asante kwa upendeleo huu, asante kwa kibali hiki, asante kwa nafasi nzuri uliotupatia.
Patia watoto wako, tunakurudishia utukufu. Baba uinuliwe, Bwana utukuzwe, mapenzi yako yakazidi kutendeka, mkono wako ukazidi kudhibitika. Elohima, Bwana wa majeshi, mfalme wa amani na Mungu usiyeshindwa, wewe ambaye ni niko ambaye upo, utazidi kutenda mambo makubwa ndani yetu. Tunakushukuru kwa pendo lako, tunakutukuza kwa nafasi nzuri na kwa uaminifu wako ndani yetu. Bwana Yesu inuliwe. Asante kwa pendo lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru. Pokea utukufu na nguvu, pokea heshima na uweza, pokea mamlaka yote. Wewe ni wa pekee Baba, heshima na utukufu tunakurudishia wewe uliye chanzo cha uzima, wewe uliye chanzo cha nguvu zetu, wewe uliye chanzo cha uhai wetu. Asante Bwana, ndani ya mwezi huu wa tatu tutaishi kwa kupendelewa na wewe, tutaishi kwa kupendelewa na wewe. Mashakatalama, tarehe 4 yangu ni ya kupendelewa, tarehe 5 yangu ni ya kupendelewa, tarehe 6 ni ya kupendelewa, tarehe 7 ni ya kupendelewa, tarehe 8 ni ya kupendelewa, tarehe 9 ni ya kupendelewa, na tarehe 10 pia Bwana ni ya kupendelewa. 11 mpaka 20 itakuwa ni ya kupendelewa, 21 mpaka 31 itakuwa ni ya kupendelewa. Nitapendelewa mchana na usiku, nitapendelewa asubuhi na jioni, nitapendelewa kila muda kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeye aliyesema mabaya yatanipata, hakika nitapendelewa katika mema tu. Mabaya sio fungu langu, mema ndilo fungu langu. Uharibifu sio fungu langu, mema ndiyo fungu langu kwa jina la Yesu. Magonjwa sio fungu langu, uzima ndilo fungu langu. Kuanguka sio fungu langu, bali utakatifu ni fungu langu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nitapendelewa katika afya, nitapendelewa katika uchumi, nitapendelewa katika kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, na kila mmoja ambaye ameomba maombi haya, ni neema yangu ya kwamba akapendelewe kuanzia tarehe ya leo ya tarehe 3 mpaka tarehe 31, upendeleo ukawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mfalme wa amani na Mungu wetu. Ninakushukuru kwa neema, ninakushukuru kwa pendo lako Yehova. Asante Mungu usiyeshindwa, Mungu uliye taa na mwanga wa njia zetu. Utatuongoza katika njia zako, utatuongoza katika mapito yako, utatuongoza katika hatua zako, utatuongoza katika mienendo yako. Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza kwa neema na fadhili zako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, asante kwa kuomba pamoja na mimi. Nikutakie wiki njema, tukutane siku ya Alhamisi. Uwe na wakati mwema. Usisahau kusubscribe kwenye hiyo YouTube channel. Mungu akutunze sana. Lakini pia mwezi huu ni mwezi wetu wa kupendelewa. Tutapendelewa kwenye kila eneo la maisha yetu, na ninakuombea Mungu azidi kukupa neema ya kupendeleo kwako, neema ya upendeleo ikazidi kustawi. Yamkini ulikuwa unaomba maombi haya pamoja na mimi, ila haujampa Yesu maisha yako. Huu upendeleo wa Mungu hauwezi ukatenda kazi kwako, utabaki tu kuomba, lakini hakuna upendeleo wote. Mungu anafanya upendeleo kwa wale waliomwamini mwanaye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo unayo nafasi, unao muda mzuri wa kutengeneza maombi haya. Omba pamoja na mimi, sema: Ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako na nimekuja kwako, nimejua ya kwamba siwezi kupata upendeleo ikiwa Bwana Yesu sijakuamini, na usiku wa leo nimeamua kwa akili zangu, kwa moyo wangu kukuamini wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Bwana Yesu, kuanzia leo ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu katika kitabu cha uzima, ukanifanye kuwa mwanao na ukanifanye kuwa mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe. Asante Bwana Yesu kwa kunifutia makosa na dhambi na kunifanya kuwa chombo kipya. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Yamkini una changamoto yote, kuna namba ya simu hapo ambayo utaweza kuwasiliana changamoto hizo, tutaomba pamoja na Mungu atakusaidia na utatoka kwenye hiko kifungo. Mungu akubariki. Bwana akutendee mema, nikutakie wakati mwema. Shalom, shalom.